Assalamu alaikum. Leo nataka tuongelee zile vitu jana niliwaambia kuna vitu nitawaambia zenye haufai kukosa kwa nyumba yako, na ni dawa na ni vyakula. Na ukiweza kuangalia kwa ulimwengu wa saa hizi, kuna vitu unapata madaktari wanatukataza, usitumie hii, usitumie hii, usitumie hii, usitumie hii. Ndugu zangu, nataka niwaambie, si kana kwamba zile vitu ni mbaya. Watu wamepindua hizo vitu, sasa zikawa zina madhara kwa miili ya watu. Lakini kama ile kitu ukitumia venye Mwenyezi Mungu ameitengeneza, haiwezi ikakudhuru. Wakati mwingine unasikia madaktari wakituambia tusitumie, mtoto wa kihara anaendanga hospitali anapatiwa ORS. Lakini ORS ni nini? Ni chumvi na kasukari. Lakini at the same time daktari anakuambia sukari sio mzuri na chumvi sio mzuri. Haya, tukate hiyo part. Hiyo tu ni part tu ya kuweza kukulete nione kama unaweza ukaelewa vitu zenye nakuambia. Wakati mwingine unapata daktari anakuambia usitumie asali, kwa sababu asali inafanya sukari yako inaenda juu. Haya, wakati mwingine daktari anakuambia usikule chumvi. Ni sawa. Guys, niliwaambia kuna vyakula zimeongelewa, Mwenyezi Mungu ametupatia zikiwa dawa. Na Mwenyezi Mungu anatuambia hakuna ugonjwa nimeteremsha kwa dunia yenye haina dawa. Mungu magonjwa ziko na zina dawa. Na ujue ziko na dawa, Mungu akajalia binadamu, anaweza akachunguza, akaangalia, akasoma mwili wa binadamu na akajua shida ni wapi, hii mshipa imepinda, hii mshipa, hii mshipa, tutakata, tutatoa, tutengeneze na maisha iendelee. Kama Mungu alipatia binadamu hiyo akili, kwa nini Mungu uamini kama Mungu alitupatia dawa? Dawa iko ya kila ugonjwa. Utakuja kujua mahali dawa iko. Guys, nikupeleke kwa spiritual kidogo. Unajua waganga na matabibu, mganga na mchawi ni tofauti. Mganga ndio kazi yake na madawa zake na ndio vitu zake zikue venye sijui sasa namna gani, lazima kuwe na asali, lazima kuwe na kalobo. Na huyu mganga anakuambianga wazee lazima wakunywe kalobo, wapikiwe kalobo, wamwagiwe kalobo, wamwagiwe asali. Na wakati mwingine unaona wale watoto wanazaliangwa na mboo na nini. Kuna vitu nyingi zinafanyikanga hapo na asali inahitajika na kalobo inahitajika. Kalobo ni nini? Kalobo ni kitu yote imefomentiwa. Alafu inakuwa kalobo. Kalobo inatengenezwa na moratina excuse, na asali. Na hawa wazee hawa venye wanaitangwa wazee, wanapendanga sana kupatiwa hiyo kalobo. Sasa venye wanapatiangwa, mi ndo usiniulize, hata unajua venye wanapatiangwa. Na mganga anaamini katika dawa zake zote, anaamini lazima kukuwe na asali. Mganga ni mtu mwenye anatibu, na sometimes guys, itakuchukua muda uelewe mganga ni nani na mchawi ni nani. Mganga ni nani na mchawi ni nani. Sita explain sana ndio nisiongee kwa haraka alafu nikose kufika point. Mchawi anaharibu, hataki kuona kitu kizuri. Wewe unahangaika na uko na dawa yenye unaweza ukajitibu kispiritual na physical. Mwenyezi Mungu alijalia kaumbe kadogo kanaitwa nyuki. Akaamurisha nyuki. Nyuki utakuwa unaamka, unaenda mahali binadamu hawezi akafika, pamoja na akili yake na teknolojia ambayo nimepatia binadamu. Hakuna mahali haiwezi fika, kuna mahali ndege haiwezi fika. Kuna misitu mikali mikubwa ya kiajabu, misitu inatembea, miti inatembea, kunaitwa Amazon.
Huwezi ukafika huko. Kuna bahari ambazo hata meli haiwezi ikafika, lakini nyuki inaweza ikafika. Kuna milima ambayo binadamu hawezi akapanda, hata hawezi akaifikia, lakini Mwenyezi Mungu akajalia nyuki ni jeshi ambazo zinaenda zinachukua kitu, zinakula pale maua, yani the end of the day nyuki inaendanga ikichukua hapa na hapa na hapa na hapa na hapa, inaenda pale inakunywa maji mahali huwezi ukafikia, inaenda inaenda, inakutengenezea kitu kinaitwa asali. Na nitakwambia ni asali gani nzuri zaidi. Nyuki ikienda ikikusanya dawa ndio ikufaidishe we binadamu, juu imeamrishwa na Mwenyezi Mungu. Ujue venye Mungu anatupenda. Kuna kuwa na mambwenyenye ambao wanachukua hiyo asali pure, wanaitoa, watengenezee vitu zao za dhamani, watengenezee dawa zao za dhamani, watengenezee masabuni, perfume na baadhi ya madawa za dhamani wenye wewe na mimi hatuwezi tukaafodi. Alafu wanachukua mabaki, wanaeka serums, wanaeka sukari, wanaeka makemikali, wanakutengenezea, wanakuzia tena bei ghali, wanakuambia ni asali pure. Ndugu yangu, amini usiamini, kama ulikuwa unataka kutoa uchawi wa tumbo na ile asali haitatoka kwa sababu ni fake. Ndugu yangu, ukikula ile asali, daktari anakuambia hapana, sukari yako inapanda. Kwa nini unatumia asali? Inabidi mwisho wa siku daktari anakuambia wachana na asali, inapandisha sukari yako. Lakini kama ile asali ungepata ile asali mwenyewe pure yenye imetoka kwa nyuki, ile asali itakusaidia kwa mambo ya spiritual na itakusaidia kwa mambo ya physical. Asali ni dawa, inatibu magonjwa mengi na tuseme karibu magonjwa yote ukipata ile asali pure. Na ile asali the best, the best, the best ni ile inatoka kwa mlima na hizi na misitu. Na asali yote ni nzuri kwa sababu kama haijatolewa chochote ni nzuri. Na ndio ulikuwa unaona kitambo wazee walikuwa wanakunywa asali, walikuwa na hizo miato, mizinga wanatega, walikuwa wanatumia asali kwa mambo zao na zinafaulu na hawakuwa wanagonjeka. Ukikunywa asali pure inatibu saratani za tumbo, vidonda za tumbo, nguvu za kiume inaongeza, inatengeneza gati yako, digestion yako inakuwa nzuri. Yaani hauwezi ukaamini. Na ndio hapa mtume wetu sallallahu alaihi wasallam anatuambia ni sunna kuchukua kijiko moja ya asali na kukoroga na maji. Maji isikuwe moto kwa sababu minerals and nutrients zitakufa. Maji kuwe ni ya vuguvugu tu. Na asali pure hata ishikanangi venye mnaonanga maasali zingine zinashikana, lakini kila asali inategemeanga imetoka wapi. Kila asali inategemea nyuki imekula nini. Na hapa ndio nguvu za asali zinakuwa zinatofautiana. Kuna hata asali ile nyeusi kabisa kulingana na nyuki vitu ambazo zimekula. Kuna asali nyeupe kulingana na vitu asali imekula. Kuna asali yenye wewe unaonanga ya kawaida. Kila asali inalingana na nini nyuki imekuwa ikikula. Na yote ni mzuri. Sasa nataka nikuambie hakuna kitu ambacho mtume wetu alifanya. Najua mtakangi stori za dini, lakini mi lazima nitaongelea kuhusu sasa ni hizi mifano nitazitoa wapi na tushaambiwa kwa Korani na kwa kitabu hadithi za mtume. Sasa mnaniambianga wewe na hizi madini sijui nini, lazima nitaongelea, na ndio maana video zangu zinakuanga mrefu juu nitakulingania pia. Asali hii sio mambo, siku ya, yani sio mara ya kwanza nikiwaambia ukichukua asali, olive oil na black seed.
Inatoa magonjwa ya kichawi ya tumbo. Na pia inakutibu magonjwa yenye wewe umegonjeka kwa muda mrefu mpaka umekata tamaa. Inaweza yani iko na nguvu ya kuponya. Juu tukiingia kwa black seed hakuna ugonjwa itibu. Na bahati yenyu nyinyi, bahati yetu sisi ni vile black seed walishindwa kuiharibu kama asali. Olive oil pia wameiharibu. Nitakuja tutaongelea story za olive oil kesho inshallah. Olive oil ni mti umebarikiwa na munajua, lakini wameharibu kila kitu kusudi tusipone na tusipate faida. Na wanaharibu hizi vitu wakisaidiwa na shetani. Shetani ndio anawapatia ujanja na majini wanawaambia msikubali watumie asali. Wakitumia asali hatutakuwa na nguvu kwa miili yenyu. Wakitumia asali hatutakaa kwa nguvu kwa miili yenyu. Wakitumia black seed hatutakaa kwa nguvu yenyu. Sasa hawa wanaambiwa, na unapata kuna wengine wanaambiwa yani wanaambiwa bado wanafichuliwa siri na hawa majini. Wale watu ninawaambianga wanafanyanga kazi na majini, unapata mganga anasaidiwa kazi yake na jini. Unaona? Jini anaenda anamuibia siri, anamwambia unajua binadamu akikunywa hii asali inasaidia sana. Ndio unaona anaenda anaambia mganga, anamwambia hii na hii na hii. Ukiwapatia hii wanapona. Juu jini anajua siri. Jini anajua, si ati hajui, anajua. Unaona? Anajua. Na ndio maana wakati mwingine unaweza ukaona binadamu wanaweza wakakufanyia biashara. Anaenda anakwambia anakuchanganyishia dawa zenye wewe hujui. Anaenda anakuchanganyishia dawa, unakunywa miezi 3 unaona umekuwa sawa. Alafu anarudi, anaambia jini, enda sasa uingie, ndio arudi tena tupatie pesa. Hiyo ni biashara anasaidiwa na jini. Sasa wewe ukijua hizi vitu unaweza ukajifanyia na ukajitibu pale nyumbani na ukakuwa sawa. Sawa. Asali usiwahi kosa kwako kwa nyumba. Na jaribu sana kupata asali pure ndio ikusaidie. Ndio itoe jini kwa mwili, ikuponeshe hizo ulcers uko nazo, ikupatie nguvu za kiume na hali kadhalika. Na ukipata asali pure haitakuongeza sukari. Nakuambia Waiguru anatumianga asali kila siku na anakuanga na shida ya sukari, haijaipanda. Kwa nini? Anatumia pure. Hata tule tu asali mnaonanga ni twake. Hata jana nilimwambia Waiguru uko na asali nyingi sana, na Waiguru ndo amenifunza kuhusu asali. Akaniambia unaona hii ni ya mahali fulani. Unaona, aki ningekuwa na uwezo, ningeenda niwapigie picha zote asali zenye Waiguru wako nazo ndio uamini. Mpaka jana nilikuwa namwambia Waiguru, alama ya kupendwa na Mungu na kupendwa na watu, yani kama kuna baraka Mwenyezi Mungu anakupatia yenye unaweza ukaona, kila mtu anakuleteanga asali. Sasa ako na asali za kila nchi hapa kwake. Mpaka jana nilimwambia Waiguru nipatie asali moja, even though kuna asali mimi natumianga na hata simuombangi, juu nilimwambia Waiguru kitu, kuna vitu zenye mimi nitakuwa nachukua nikitaka. Si bora Mulika ananiona. Kuna sasa mimi natumianga asali yake, lakini jana nilimuitisha asali juu nataka sasa niimiliki. Sasa niachange kwenda kuchukua kadogo nikiogopa, lakini si Mulika Mwizi ananionanga na anajua natumianga. So guys, ukipata asali pure ni dawa. Na wacha tuingie kwa spiritual ndio tumalize hii video. Asali ina mvuto, asali inavuta pesa, ukiingia katika ulimwengu wa kiroho, ukipaka asali kwa uso inakuwa nzuri, una look young and beautiful, na asali inatumika kwa vitu nyingi sana kwa ulimwengu wa spiritual. Asali ndio ulikuwa unaona kitambo watu wakisifu kitu walikuwa wanasema moyo ta uki wa nzuki ni mutamu kama uki asali nini okay. Asali sisi tunaitanga okay wa nzuki, okay ni pombe na asali hatukujua ziliingiania wapi. I think ni venye walikuwa wanatumia asali kutengeneza pombe. Sasa, fermented, kitu yote iko fermented, ni kwa nini inakuanga na nguvu? Na ni kwa nini wale wazai wanasemanga wacha tumumwagie kalobo, tumumwagie asali? Unajua kalobo inatengenezwa na asali. Na ukikuja kwa upande huu mwingine wa spiritual, guys, vinegar ama kitu yote utaferment, it doesn't matter ni nini, uwanga inatoa uchawi. Nikupatie siri we mwanabiashara. Chukua white vinegar ama tu apple cider vinegar. Enda ukuwe unaoshea kwa duka yako nayo na ukuwe unaweka kidogo, una nini? Unajua mi nakuanga na kila kitu. Unaweza ukajiuliza kwa nini niko na hii huku na ingine iko huko kwa jikoni. Hii hata wakati unafanya kazi, hizi kazi za nyumba, Team Strong, chukua ile nyeupe. Hautawahi kosa kwa Mwarabu, hautawahi kosa. Eka kwa ile spray yako yenye unafanyanga kazi nayo. Unanielewa? Na hapa ndio naambia mtu mwenye ako na biashara, kama biashara yako ukiingia kwa biashara unapanguza panguza vitu. Kuanga unaeka kadot kwa ile spray yako ya kupanguzia vitu hata kwa nyumba. Panguzanga nayo, osheanga nayo vitu. Ekanga kidogo unaoga nayo na pia inakunywangwa. Hakuna. Lakini usisahau kuweka maombi na unaweza ukaweka chumvi na maombi. Zoea kuosha nyumba yako na vinegar na chumvi. Hakuna hata wale watu wanakujanga wametumwa kuja weke vitu kwako. Hakuna kitu watafanya. Kwa nguvu za Mwenyezi Mungu. Kuna nguvu katika kitu yote fermented. Haisikizanangi na uchawi na haisikizanangi na jini. Hata we mwenye uko na jini mahaba ndani yako, hebu zoea kukunywa hii. Hii unakunywa kijiko moja kidogo na zoea kuoga nayo ama kusoak miguu nayo. Utaanza kuona maisha yako ikibadilika, utaanza kuona mwili yako ikibadilika. Wenye mnaendanga saluni kushukwa. Before uende huyo mtu, hao watu wa saluni mnakuanga mumewa nini? Mumewatrustiaje? Alafu pia nyinyi watu wa saluni, kushikashika mtu unakuanga umemtrustiaje? Mtu mwenye ako na vitu ndani yake anaweza akakuaffect wewe mwenye unamshuka, na pia wewe mwenye unashukwa unaweza ukaaffectiwa na mwenye anakushuka. Kuangeni mnafanya cleansing na kuangeni mnafanya maombi ya kuwa protect mkienda kushikashikwa na watu, hata wenye mna masajingi watu. Kuanga unaoga mikono yako na hii vinegar. Kwa nini ndimu unaambiangwa uoge mikono na ndimu? Si ndimu na vinegar ni kama kitu yeyote chachu. Unaona? So hiyo ni siri nimekuibia. Turudi kwa asali. Chukua asali. Asubuhi ukiwa empty stomach. Kuanga unapenda kunywa kakijiko kamoja kale kadogo unakoroga na maji ya vuguvugu. Hata siku yako itakuwa imefunguliwa milango. Juu kama kuna mashetani wako ndani yako wote watakuwa wametoka namna hiyo. Asali ina nguvu, ni energy, ni moto, ni fire. Inakupatia ile nguvu ya energy ya kufanya kazi asubuhi. Asali ama tende ama chumvi. Tutakuja kuongelea kitu by one by one, tusichanganye. Leo tumechanganya vinegar na asali. Kwa sababu gani? Mwatine inaekangwa inachacha inakuwa kama hii vinegar. Na ina kazi kubwa sana. Lakini mimi sijakwambia uende ukunywe muratina. Na hata hiyo muratina ukijisukia we mwenyewe kwa si nia ya ikuwe pombe ulewe, uisuku we mwenyewe ukikunywa ni nzuri kwa afya yako. Yeah. Muratina ni Kigelia Africana ama sausage tree. Enda unini Google. Juu mwatine ni jina ya Kikamba na Wakikuyu muratina. So guys, kama hukuwa unajua asali ina nguvu na asali ni dawa, leo hii umejua. Ukikuwa na asali pure, inaweza ikakutibu magonjwa yako yote yenye mpaka imekumalizia pesa. Hakuna ugonjwa hauponi. Saratani inapona, figo zinapona, moyo unapona, kila kitu kinapona. Hizo ni zile magonjwa mnasemaga makubwa. Asali inatoa Rash inatoa, inatengeneza uso, hata ukiwa na allergy, tumia asali. Ukiwa na allergy ya evil eye, tumia asali na black seed na olive oil, jipake, paka mtoto, oga nayo, zinamwagikanga. If. Unaona? Sasa hii ni siri nakwambia. Kama ukuwa unaijua, jua. Kama ulikuwa unaonanga tu vitu zingine ni za kawaida, venye zimetengenezwa na Mwenyezi Mungu ndio zikufikie wewe, zimetumia gharama kubwa sana. Nyuki ndio azunguke mitaa yote kukutengenezea asali. Anakuwaga amegharamika, ametii amri ya Mwenyezi Mungu ndio akufaidishe wewe. Lakini nimekuambia mambwenyenye wanaenda wanachukua asali nzuri, wanatengenezea vitu zao za thamani. Wewe maskini ndio ukigonjeka ka kansa, unakufa within miaka 2. Hata iponangi. Yaani hata ukigonjekanga hizo magonjwa, automatically unajuanga hutapona. Lakini hawa wakigonjeka, hao mambwenyenye wakubwa, within miezi 6 wanapona. Kwa sababu wanachukua dawa za hali ya juu. Ukigonjeka figo, within mwaka moja, hauko. Na inamaliza kila kitu. Ni kwa nini juzi hapa tunajitibu figo na tunapona? Unaona? Kwa hivyo dawa iko. Dawa iko. Ni wewe tu haujatilia maanani, ni wewe tu haujajua, ni wewe tu haujaamini. Sasa leo hii bado waganga ndio wanajifaidisha na asali, waganga ndio wanajifaidisha na vitu fermented, kukutengeneza wewe. Yani unaenda kwake anakuchanganyishia dawa na kupatia, unaenda unakunywa na kweli unapona, lakini hawezi akakupatia siri. Na ndio maana hakuna siku utaenda kwa mganga akupatie. Mimi kwa mfano ukikuja kwangu kwa WhatsApp na kuambia enda utafute hii, hii na hii na hii, uchanganyishe ujitengenezee colors. Lakini ningependa usijue hizo vitu, ningekuwa na mtu mwenye amezitengeneza na kupatia kama powder, ndio usijue ukweli. Unanielewa? Mganga utaenda kwake akupatie tu vitu amefunga, hautajua ni mti gani wala nini, na ni mti ambayo iko kwako kwa mlango, ni kitu uko nacho hapo kwako, lakini hataki ujue. Unanielewa? Hataki ujue. Juu anajua ukijua ni hivyo hatapata kazi. So hivi ndio vitu zinakuanga. Sawa? Kama kuna kitu unajua inaweza ikasaidia mtu, muonyeshe, ajisaidie. Guys, wacha ifike mwisho wa video yetu. Msubscribe kama mja subscribe na muhiti notification. Ndio video kama hii ikitoka ikue inakupata. Usikuwe unaachwa na video nzuri kama hizi. Kwa hivyo, chukua kalamu na karatasi, uandike. Asali ni dawa. Na asali nyuki anatumwa na Mwenyezi Mungu aende mahali mimi kama binadamu, ule kama mzungu mwenye uwezo na nguvu Mungu alimpatia, watafiti wa misitu na milima wote hawawezi wakafika mahali nyuki anafika, lakini Mungu anamtuma aende achukue dawa atutengenezee asali. Andika. Andika, nyuki, asali pure ni dawa inaweza ikatibu magonjwa ambayo yamenisumbua muda mrefu. Andika. Andika wakati daktari ananiambia niache kutumia asali kwa sababu ya kupandisha sukari, andika ni asali pure yenye sikuwangi natumia, natumianga asali yenye imetengenezwa na serum na inani affect. Asali pure haita ku affect. Narudia, Waiguru wangu ako na sukari, anatumianga asali kila siku, sijaiona sukari yake imepanda, sijaiona imeshuka, inakuanga automatically. Hakunywangi dawa, anakuanga na sukari type 2, hakunywangi dawa, sijai, na anakula kila kitu. Lakini anakula kwa mipango, anakula kwa diet, lakini kila kitu anakikula. Andika kuwa vyakula vote venye tunaambiwa na madaktari tukule, si kana kwamba hizo vyakula ni mbaya. Watu ndio wameziharibu, mmea ukaharibiwa, vyakula vikaenda kwa factory zikaharibiwa, alafu tukikula zinakuwa zenye kutudhuru. Andika, sisi hatutembeangi, hatufanyangi chochote, miili yetu inakosa kutoa ile sukari ama Ile kemikali yenye iko kwa hiyo ile chakula yenye inafaa kutoka inakosa kutoka, yenye inafaa kubaki inakosa kubaki. Ndio leo hii hamuna magnesium, hamuna vitamini B12, hakuna mtu ako na madini yoyote kwa mwili kwa sababu vyakula vimeharibika, hazina madini yoyote. Andika hapo. Andika kama sio Mungu mwenye rehema na rehema za Mwenyezi Mungu zimenieka hai, sijui ningekuwa wapi. Andika na usisahau kila siku kusoma hiyo karatasi, itakupatia imani na utajua Mungu anatupenda. Andika nyuki inaendanga Amazon. Enda utafute hiyo msitu inaitwa Amazon. Miti zinatembeanga hivi, nyoka zinatoshana sijui nini, lakini nyuki anaendanga anachukua dawa huko, anakuja anatutengenezea asali. Lakini mabwenyenye wanaenda wanachukua hiyo asali, sisi tunapatiwa vitu ambazo hazitatusaidia kwa miili yetu, na tukikula vinakuwa vyenye kutudhuru. Mbarikiwe, tuzidi kuonana. Usisahau kunisupport kwa kusubscribe YouTube channel na pia kwa kuandika comment nzuri. Watanzania, wacheni niwapatie maua yenyu mkiwa hai. Nyinyi mmekuwa mkinisupport na nini zenyu nazijuanga, comment zenyu nazijuanga, nazijuanga kabisa. Mnaandikanga comment nzuri, mnaniambia dada, Mungu akubariki, akupe umri mrefu. Hiyo ni dua mnanifanyianga, Mungu azidi kuwabariki. Na nawapenda sana. Juu nyinyi ndio mnanisupportingi. Mnanisupportingi nini? YouTube inanionyeshanga, TikTok inanionyeshanga video zangu zinawachiangwa Tanzania. So ni lazima niwapatie maua yenyu mkiwa hai. Mimi kamusi ni hata bado sija, yani nimeimaliza nikiwasifia. Mimi nawapenda Tanzania na mzidi kunisupport. Nabii hananga heshima kwao.